Ya leo tuko na Daudi Agondoa upande mwingine wa lugha ishara. Mkutano mseto wa baraza la mawaziri na wabunge kutoka Kenya Kwanza kuangazia ajenda kuu za serikali umefanyika mjini Naivasha, ambapo kutoelewana kumedhihirika wazi kati ya upande wa bunge na wakuu serikalini. Kando na hayo, kwa pamoja viongozi hao wameunga mkono azma ya Raila Odinga kupigania kiti cha baraza la Umoja wa Afrika. Ruth Sarmoi ana mengi kutoka Naivasha.
Find an opportunity.
Tangazo la nafasi za ajira kwa wauguzi 2500 kuelekea Saudia Januari mwaka huu na Wizara ya Leba ilionyesha mgawanyiko ulioko kati ya baraza la mawaziri baada ya kudhihirika kwamba watu 500 pekee walituma maombi ya kazi hiyo, wabunge wakilalamika kuwa hawakufahamishwa. Ni jambo lililomkasirisha rais.
Mnataka tugawane hapa. Sasa niwaulize, nani alikatazwa kupeleka 20 ama 30? Ati hamjaambiwa? Mnataka kuambiwa na nani? Kwani hamsomi gazeti? Na saa ile mimi naongea mnafikiri mimi naongea hewa? What are you, saa ile mimi naongea nyinyi mnasikianga? Do you understand English or?
Kando na swala hilo, Ruto aliwataka wabunge kupitisha mswada wa nyumba akitupilia mbali semi za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wikendi iliyopita kuhusiana na mradi huo.
I had one of our friends say yesterday, when I don't know the day yesterday or the day before, that when he sees things he feels like crying. It is true. Because they are now wondering, it was actually true that housing was possible and we wasted time on reggae.
Somebody saying that you should not look at the rear mirror. I want to encourage you to continue looking at the rear mirror, because the inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror. In your leadership, Your Excellency, you have made it very clear that no Kenyan should be left behind.
Ruto alisifia mpango huo akieleza kuwa unapania kuajiri takriban Wakenya 300,000 mwishoni mwa mwaka huu. Vilevile, chama hicho kimeunga mkono azma ya Raila Odinga kwenye Baraza la Umoja wa Afrika.
He is not going to the AU as leader of ODM or a member of ODM. He is going to AU, or he has put his bid to be nominated for a position in AU as a Kenyan. And we shall treat the former Prime Minister Raila Odinga as a Kenyan and support his bid as a Kenyan.
Hapo kesho, Rais Ruto ataendeleza mkutano wa siku mbili na baraza la mawaziri wakiangazia utendakazi wao. Ruth Sarmoi, NTV, Naivasha katika kaunti ya Nakuru.
Tuondokee siasa kidogo, tuelekee kwenye kaunti.